Moja kwa moja kutokea kwa studio zetu nambari 1. Hujambo na karibu. Rais William Samoei Ruto amejitokeza kuwa mwanafunzi stadi wa mlezi wake wa kisiasa ambaye ni aliyekuwa Rais Daniel Moi kwa kuiga mbinu alizozitumia marehemu rais wa pili wa Kenya katika utawala wake wa miaka 24. Rais William Samoei Ruto alilelewa kisiasa na Mzee Moi akiwa mmoja wa viongozi wa kundi la vijana wa chama cha KANU lililofahamika kama YK92, ukipenda Youth for KANU 1992. Katika muda wa miezi miwili unusu ambayo amekuwa madarakani, Rais Ruto ametoa mwelekeo wake wa utawala ambao unatoa kumbukumbu za uongozi wa Mzee Moi. Mkondo wa majuzi kabisa unaoashiria utawala wa Kenya Kwanza kumuiga Moi ni hatua ya kuwapatia machifu uwezo mkubwa mashinani. Katika utawala wa chama cha KANU, Mzee Moi aliwapatia maafisa wa utawala wa mikoa nguvu nyingi za kuhakikisha Wakenya walihisi nguvu za serikali. Kila chifu alikuwa na maafisa wa polisi, jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imetangaza itafanya kwa kuwapa maafisa hao wa utawala mashinani maafisa watano wa polisi pamoja na silaha. Mnamo Ijumaa wiki iliyopita, Waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki aliweza kusema maafisa hao wa usalama watawezeshwa ili kuweza kutekeleza sheria na sera za serikali. Hata hivyo, hofu imeweza kutanda kuwa huenda hatua hiyo ikarejesha Kenya katika enzi za KANU ambapo machifu walitumia nguvu zao kukandamiza haki za raia kwa kisingizio cha kutekeleza sheria pamoja na amri za serikali. Kuwaongezea machifu nguvu ni kinyume cha katiba ya sasa ambayo imeweza kuwatwika polisi jukumu la kuweza kutekeleza sheria. Kulingana na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa ambaye ni Opiyo Wandayi, serikali ya Kenya Kwanza inafanya maamuzi ya sera bila kufuatia sheria kama alivyokuwa akifanya Mzee Moi. Tuko chini ya katiba na sheria mpya. Katiba ya mwaka 2010 ilileta sheria ya huduma ya polisi ikieleza wazi muundo wa polisi na uhusiano wa machifu, akaweza kusema Bwana Opiyo Wandayi. Funzo lingine alilolipata Rais William Samoei Ruto kutoka kwa Moi ambalo anafuata kikamilifu ni kuchora picha ya kuwa Mkristo wa dhati kwa kuhudhuria ibada ya kila Jumapili na kupalilia uhusiano wa karibu na wahubiri. Mara baada ya kuapishwa, Rais William Samoei Ruto aliweza kualika wahubiri wa madhehebu mbalimbali katika ikulu kuu ya Kenya kufanya utakaso, ambapo mama taifa pia aliweza kutangaza maombi yatakayokuwa yakifanyika ikulu kuu kila mwezi. Kila siku ya Jumapili, Rais William Samoei Ruto amekuwa akihudhuria ibada ambazo zinatangazwa moja kwa moja kwenye mitandao na vyombo vingine vya habari moja kwa moja. Mzee Moi katika utawala wake alikuwa pia akihudhuria ibada na habari hizo kuweza kutangazwa kwenye taarifa za KBC. Katika utawala wake alihudumu kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 2002. Mzee Moi alikuwa makini kufifisha upinzani kwa kuwashawishi wabunge wa vyama vingine kuvihama na kuweza kujiunga na chama cha KANU. Punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa Agasti 9 kuweza kukamilika, Rais William Samoei Ruto alianza juhudi za kufifisha upinzani kwa kuwashawishi baadhi ya wabunge wa upinzani na wale ambao waliweza kuchaguliwa kama wabunge huru kuweza kujiunga na upande wa serikali. Hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kunyakua wabunge saba wa chama cha United Democratic Movement, ukipenda UDM, katika juhudi za kuhakikisha upande wa serikali una wabunge wengi kuliko upinzani kuweza kupitisha miswada ya serikali. Mnamo Ijumaa, vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka pamoja na Martha Karua waliweza kushtumu Kenya Kwanza kwa juhudi za kurejesha utawala wa kiimla kwa kutumia bunge. Pia Rais William Samoei Ruto anaonekana kutumia sera ya kigeni inayofanana na ya Mzee Moi kwa kukumbatia mataifa ya Ulaya pamoja na Amerika, tofauti na Mzee Kibaki naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao waliweza kuimarisha uhusiano na nchi ya China. Hatua hiyo imeweza kuzua malalamiko kutoka kwa Bwana Odinga Ambaye amekuwa akilaumu serikali akiitaja kuwa mateka wa mataifa ya Ulaya pamoja na Amerika. Je, mpenzi mtazamaji, kulingana nawe, je, Rais William Samoei Ruto katika hii miezi 2 unusu ambaye amekuwa madarakani ameweza kuonyesha dalili za kuweza kumwiga aliyekuwa rais wa pili wa taifa letu la Kenya, Mzee Moi? Toa mchango wako wa maoni kupitia kwa kitengo cha comment section ili tuweze kupata wazo lako kamili. Kile ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription kwa sababu ni mengi ambayo tunazidi kufuatilia na kuweza kukuandalia. Langu jina nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa.